Tumsifu Yesu Kristo. Kabla ya kupishana pishana, ningeomba hili lisikike, litekelezwe. Mnafahamu shughuli iliyotusibu jana, juzi na majuzi yale juu ya safari ya kuja huko. Kuna mambo mengine nataka tuyakamilishe leo kabla hamjarudi nyumbani. Tutahitaji tena hivyo vyeti ili wakati wa sherehe tuwarudishie. Sawa, mmesikia wapendwa eh? Mmenisikia? Wale mliochukua vyeti mmekabidhiwa Baba Askofu hapa. Kuna kitu fulani nataka nikamilishe kwenye vyeti hivyo, alafu niwarudishie. Mmenisikia? Haya, mtamkabidhi Mama Mapunda akisaidiwa na Silvanus. Kwa hiyo atakayempatia mmoja kati yao basi hakikishe kwamba atakipata kutoka kwake au kuja kufuata kwangu moja kwa moja. Tumesikilizana? Haya, nashukuru kunisikia, nasubiri tu utekelezaji tutakapokuwa tumetoka hapo nje. Haya, wenye shughuli yetu wenyewe, naomba mkuu ya kufasi hii tafadhali. Baba Askofu, wanaokuja hawa utakuwa unawakumbuka ni wale ambao miaka 25 imewahusu katika malezi ya Utoto Mtakatifu. Sasa wao wana shughuli yao kwa walezi wa Utoto Mtakatifu ambao tokea wakati ule mpaka leo hii wako pamoja, na sasa wamekuwa pamoja katika malezi. Wale waliolelewa sasa wamekuwa ni walezi wenza katika malezi ya shirika la Utoto Mtakatifu. Hivyo basi namuomba kiongozi wao, mwenyekiti wa hawa vijana ambao ni walezi wenzetu, basi aje aeleze nini kinachojiri, na baba, tutaomba ukarimu wako kwa ajili hiyo. Baada ya maelezo, basi utufanyie zoezi hili la kuleta ari, moyo na paji la shukrani, sio kwa Mungu tu na kwa hawa ambao Kristu mwenyewe alivyozaliwa, kwamba watu ambao Mwenyezi Mungu amewaridhia kuwa walezi wa Utoto Mtakatifu chini ya maelekezo ya Baba Askofu Mkuu, na nyinyi mkimsaidia katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Karibu Silvanus. Mpigeni makofi bwana mwenyekiti wa walezi vijana.
Mwasham Baba Askofu Msaidizi Stefano Musomba, Mheshimiwa sana baba yetu mkurugenzi Timothy Nyasuru, Mheshimiwa Baba Alfred Kwene, Baba Paroko, Baba Prosper Kesi na mapadri wote na walezi wenzangu, wazazi wangu, tumsifu Yesu Kristo. Utoto Mtakatifu. Basi kama alivyonitambulisha baba mkurugenzi, sina maneno mengi, lakini ni moyo wa shukrani. Baba Askofu Msaidizi, sisi tuliosimama mbele ni sehemu tu ya walezi ambao kwa mwaka jana tumetimiza miaka 25 ya kuwepo ndani ya shirika la kimisionari la Utoto Mtakatifu. Naomba mtupigie makofi na vigelegele. Basi kwa namna ya kipekee kuna mambo tuliyafanya siku ya tarehe 28, siku ya jubilei yetu, lakini tukatamani tufanye jambo kwa ajili ya kuwakumbuka na kuwaenzi na kuwashukuru kama tulivyomshukuru Baba Askofu Mkuu, wewe pia pamoja na Askofu Msaidizi Henry Mchamungu. Basi kuna viongozi wa kamati tendaji wametulea vyema tangu tukiwa wadogo, lakini wao kwa namna moja au nyingine walikuwa wanafuatilia pia malezi yetu, makuzi yetu, hata maendeleo yetu ya kimasomo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa namna moja au nyingine tunawashukuru sana, na sisi kwa niaba ya walezi vijana watoto wa Utoto Mtakatifu kipindi hiko tumeamua kuwapa zawadi ndogo. Tunaomba walezi wetu mpokee kwa moyo wa shukrani. Tutaanza kumpa zawadi au kuwapa zawadi yeye mwenyekiti wetu mpenzi ndugu Kretus Majani, popote ulipo. Kabla ya kukupa, nitamwomba Baba Timo amnyanyue Baba Askofu kwa ajili ya kukabidhi zawadi hii.
Na Baba Askofu alivyoshapu amesikia tu kasimama. Makofi tafadhali.
Baba Majani, tunakushukuru sana, tunaomba upokee zawadi yetu. Anatupigania sana sana sana, naomba tumpongeze. Sambamba na yeye tunaye mama tunamuita mama mzungu, Mama Lenada Kila, makamu mwenyekiti. Hakika yupo pamoja nasi na tunamshukuru sana. Mama mzungu kama hayupo, basi tunaomba walau hata uwakilishi wa mama mzungu, Mama Lenada Kila. Basi tunaye mama mlezi, baba mkurugenzi ametupa bibi yetu atulee, tuwe naye pamoja, katibu wetu, msaidizi wa walezi wa utoto mtakatifu, lakini pia ni mlezi wetu na mweka hazina wetu wa walezi vijana, Mama Yasinta Mapunda, popote ulipo, yeye ndo anashika fedha zetu. Karibu mama. Ana nguvu. Lakini pia tuna mama ambaye daima anatuhadisia yeye alishiriki kipindi hiko akiwa kama sikosei Songea Girls. Alishiriki marathon. Mama yangu kipenzi, Mama Dolorosa Mbele, alishika nafasi ya kwanza yeye katika ukimbiaji. Mama Dolorosa, katibu wetu, karibu. Huyo. Lakini kuna mama yeye daima huwa anapenda kutulea huku, akiona tumeenda kidogo tumekengeuka, yeye anaumia sana. Si mwingine Mama Placidia Ishebabi, popote alipo. Ana mambo mengi huyu mama. Sambamba naye tunaye baba yetu kipenzi, mwenyekiti wa kamati ya chakula kwa walezi vijana, si mwingine Baba George Mafumba. George Mafumba popote alipo, yeye anatuongoza vyema hasa katika shughuli za kimisionari, hasa za kutumia nguvu. Popote alipo au uwakilishi. Asante sana Mr. Majani kwa niaba. Pia tunaye baba yetu mbunifu, akiamua kukaa chini kutengeneza kitu anakitengeneza kweli kweli, si mwingine Corneli Barnabas. Asante kwa niaba tena baba Majani anapokea. Sijamuona mama yangu Mama Leonarda, mama mzungu. Tunaomba basi hata kwa niaba. Anakuja Mama Mapunda kwa niaba.
Haya, kwa niaba
Okay, Mama Ishebabe. Baba mkurugenzi anasema swala shababi. Asante sana. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Baba Mkurugenzi, Mheshimiwa Baba Askofu Msaidizi pamoja na walezi wote, tunawashukuru sana kwa malezi yenu na maongozo yenu kwetu sisi. Tunajisikia fahari kadri mnavyotukumbatia tunapokuwa karibu na kanisa. Baba Askofu asante, Baba Mkurugenzi asante, pia pokea shukrani zetu mumpelekee Askofu Mkuu. Tunawashukuru pia walezi wote kwa kutushika mkono na kutuongoza hasa katika lika letu hili la ujana. Na watu wanasema ujana ni maji ya moto. Ni hivyo, si ndio? Lakini mnatushika mkono ili maji ya moto yale yawe maji ya. Asanteni sana, Mungu awabariki na awalinde. Baba Mkurugenzi, asante.
Hongereni sana walezi Wenzetu ambao mlikuwa wanashirika la Utoto Mtakatifu miaka hiyo 25 iliyopita, asanteni kwa jambo lenu, jambo lenu jema tena la kicho. Hongereni sana, sio nyinyi peke yenu, na kuna wengine ambao wameshindwa kuwa pamoja nasi kwa sababu moja ama nyingine, nyingine mojawapo ya majukumu. Hongereni sana, naomba makofi na vigelegele kwa vijana wetu. Mwashamu Baba Askofu, sasa ni wakati wa litania yangu, maanake sijaandika, lakini najua nikianza utanivumilia tu, nitatumia masaa dakika 10 tu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambao umetutangulia Baba kwa adhimisho la sadaka ya misa takatifu. Tumemshukuru Mwenyezi Mungu. Pia tunamshukuru Baba Askofu Mkuu kwa yale ambayo pia ametuelekeza na pia ridhio la ratiba yetu, kalenda yetu, ikiwemo adhimisho hili la sadaka ya misa takatifu ya shukrani. Tunakushukuru wewe Baba Askofu kwa kupokea jukumu hili kutoka Baba Askofu Mkuu kuja kusali misa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutuongoza pamoja na walezi. Baba Askofu, asante sana. Tunashukuru kwa Baba Askofu Henry Mchamungu ambaye tuwe pamoja na mengine yote kwa mujibu wa utumishi wake ndani ya jimbo, lakini siku ile wengi hatukutegemea ile neno la faraja kwamba jamani, jamani. Akasema tufanye nini? Stress. Kila mmoja nikaona anatabasamu, hata wenye mapengo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa maana kwamba tulikuwa na furaha. Kwa hiyo baba pia shukrani pamoja na kwa Baba Askofu Mkuu, pia kwa Baba Askofu Henry Mchamungu. Tunamshukuru Baba Chancellor ambaye amekuwa habu daima ya kutuunganisha katika idara zote, lakini kwa namna ya pekee kufuatilia utume huu wa Utoto Mtakatifu kwa niaba yenu pamoja nanyi. Asante sana Baba Chancellor. Tunawashukuru madekano kwa sababu kwa mwaka wote tumeweza kupitia kwao kwa semina ambazo tumezifanya maandalizi ya miaka 25. Hivyo kupitia madekano tumeweza kupata waamini katika parokia mbalimbali wakiwa pamoja na walezi katika dekania hizo husika, na idadi ya kutosha ya waamini pamoja na wengine wakatekista na maisha wakfu. Tunapenda kusema Baba tunashukuru. Hizo salamu za shukrani kwa Baba amezisikia, lakini nyinyi walezi wenzangu tusiache kuzifikisha kwa madekano wetu. Shukrani sana kwao. Shukrani kwa maparoko ambao ndio wamewapatia amana, wamepewa maamana na Baba Askofu Mkuu kuangalia kundi la waamini wote wakiwemo wa Utoto Mtakatifu katika parokia husika. Wana kazi kubwa, lakini katika kazi hiyo wameipa nafasi ya kwanza kipaumbele kanisa linalokuwa, yaani wana watoto, hususani Utoto Mtakatifu. Naomba tuwapigie makofi ya shukrani maparoko wote. Baba Askofu amesikia shukrani hizo, lakini kwa sababu kwao tunatoka, naomba mzifikishe salamu hizo. Mmoja amezipata live hapa hapa, naye siye mwingine ni Padri Prosper Anthony Kesi, pamoja na mababa paroko wengine nimeona hapo wawili, mtani wa Mzee Majani pamoja na Baba Ntakwizile. Naomba pia hizo mpokee, lakini pia ukiwa mlezi pia Baba Ntakwizile uzifikishe kwa wengine wote huko. Shukrani kwa mapadri wote Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Shukrani kwa watawa wote Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Shukrani kwa waalimu wa dini, makatekista. Shukrani kwenu walezi wote. Napenda kushukuru kwa namna ya pekee mliotenga muda kwa ajili ya kutuandalia shughuli hii ya leo. Sehemu ya kwanza ya kumwagilia roho, asanteni sana. Mwalimu Festo umeshiriki kwa nafasi kubwa kutuandalia pia kuimba, maana kusali mara mbili zaidi. Tunashukuru pamoja na nyinyi nyote. Kwanza mmedamshi, ni sawa kuambia tokea mwanzo. Mmependeza, mmependeza, mmependeza.
Mpaka leo Kalinga amepiga tai. Tunawashukuru sana sana, na kweli leo mmefurahi, mmechangamka. Kila mwaka tunapozidi kwenda habari na hali inakuwa ni njema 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 zaidi. Kwa kweli kuna wengine nitakuwa nimewasahau, sio nimewasahau, lakini siwezi kuacha kuwashukuru viongozi wa halmashauri walei kuanzia ngazi ya jimbo mpaka jumuiya ndogo ndogo. Mfikishe shukrani zetu. Mliopo mpo, pokeeni kwa nafasi zenu. Napenda kutoa shukrani kwa mama zetu wa WATA na UWAKA na vijana VIWAWA. Bega kwa bega tunakwenda pamoja na karibu zaidi siku hata siku. Asanteni sana baba zetu WAKA, asanteni sana mama zetu WAWATA, asanteni sana kaka zetu na dada zetu VIWAWA. Kwa kuchomekea hapo, ambao ndio sisitizo tokea tarehe 28 mwezi wa 12 nililizungumza siku ile mbele ya baba askofu mkuu na maaskofu wasaidizi na baba chancellor na mapadre waliokuwepo pale. Na waomba sana wanaume wa Katoliki, kina baba, na waomba sana tujitokeze kwa wingi, tuliopo tusirudi nyuma, tutafute pia kina baba wengine wa kutosha, tushikamane katika malezi ya watoto. Mama zetu wanajitahidi, wako wengi, sio tu kwa idadi ile tu ya nani, lakini pia hata katika majitoleo na kujitokeza katika malezi na sehemu mbalimbali, wanajitokeza kina mama wengi na ni wakarimu. Wanachokitoa ndicho ambacho walichonacho. Baba umemsikia katika mafundisho amesema uwepo utambulisho. Kama ni mwanaume mvulana, basi awe katika hali ya uvulana katika mazingira yote yote. Kama ni binti, awe ni binti katika mazingira yote. Kwa hiyo ni malezi. Mtoto ni mtoto ni ndio. Hivi ikifika wakati ule, samahani tumsifu Yesu, ikifika wakati ule unashuhudia kwamba mwanao anaambia wewe shoga pita huku, utafurahi? Unacheka, unafikiri ni mazuri, si ndio hayo? Ana wana Mbagala ambaye kwa sasa sio tena hapa kila mahali jalala hivyo sasa, ila sasa Mbagala kila mahali barabara ya lami. Hongereni kweli. Hivyo sasa Mbagala barabara za lami mpaka uchochoroni kule, safi kabisa. Kwa hiyo mko juu, tunawashukuru kwa moyo wa ukarimu na yale ambayo mnatukirimia. Nitakuwa nimemsahau nani? Jamani, ukiongea sana basi nawashukuru wanahabari. Nawashukuru wanahabari. Nimeshukuru kuna mmoja tena mwenzetu alifikisha habari pia vizuri, najua tulisahau kidogo kwa redio moja ya Waruteli. Redio gani ile? Faraja, Upendo Tunashukuru sana na Kasambala yuko hapa. Asante, ufikishe na habari hii pia. Huyo ni mwenzetu, lakini pia anafanya kazi na utume na wenzetu wa Ruteli, na hata habari zile za tarehe 28 zilifika, na mimi nakumbuka mmoja kati ya wahusika wa kule alinipigia simu akanambia, ni askofu, simtaje jina kwa sababu sasa kuna mambo mengine yanayoendelea. Akanambia, la, bwana, kumbe mna mambo mazuri namna hii, nitaleta watu wangu wajifunze kwenu. Ni askofu Mluteli. Kwa hiyo unaweza kuona pia mipaka, tunazidi mipaka, tunavuka mipaka. Kwa hiyo nashukuru kwa wote, Radio Tumaini, Tumaini Media, Radio Maria na nyinyi wa Jugo Media, lakini na pia nyinyi wale wa Utoto Mtakatifu ambao tuko nao pamoja, tunasema asante kwa kila mmoja wenu. Nirudie kwa kusema asante kwa kutimiza wajibu wetu. Tunachota nguvu, baadaye tuweze kusonga mbele. Asanteni wahudumu wa altareni, wa ministranti, kwa hayo yote ambayo mmefanya. Baadaye sala yetu sisi mje kuwa mapadri kama sisi, au Na sisi tulianza hivi hivi. Nakumbuka Baba Kesi, Wakati akieleza kuhusu Baba Askofu Mkuu na Baba Askofu Mcha Mungu, akasema yeye wakati alikuwa ni ministrant. Au nimekosea baba? Mcha Mungu eh? Sababu wakati wa Baba Mcha Mungu anapata upadre, alikuwa anakuja parokia, akija parokia jamaa anakwenda pale anamsalimia huko anakamata kamata kanzu. Kwa neema ya Mungu naye amekuwa hivi alivyo. Kwa hiyo unaona basi na nyinyi pia tunawaombea hivyo. Wewe kamata kamata kanzu tunawaombea hivyo. Jamani, naomba niseme samahani kwa sababu nikianza kuongea kama nimemeza kanda. Naomba mpokee shukrani nyote, sijamwacha mtu kwa makusudi. Mmenielewa eh? Sijaacha mtu yeyote kwa makusudi. Bali tunajua kuna muda mwingine wa kuongea zaidi kule, hasa baada ya kumwagilia moyo. Kila laheri katika haya. Namkaribisha sasa Baba Kesi, anaweza kuwa na neno, lakini pia ndio amkaribishe Baba Askofu kama atakuwa na neno atupatie, na baadaye baraka. Kutakuwa na utaratibu mwingine wa picha, ni ndani au nje baba mwenyekiti? Nje. Hapa hapa. Asante. Basi baba, tutaomba ridhaa yako baada ya baraka tupate picha tu hapa kwa makundi, kwanza mapadre tuliopo na baadaye basi uwakilishi wa makundi kadiri mwenyekiti atakavyokuwa ameturatibishia. Sawa baba? Asante sana.